Yes, karibu sana Dodoma, jiji lenye watu wanaozungumza Kigogo. Salamu maarufu katika jiji hili ni Mihanyeni, Mulibaho na kadhalika. Hii ndiyo Dodoma ambayo tunaizungumzia siku ya leo. Ninakukaribisha sana katika jiji lenye vingi vivutio na maeneo muhimu ambayo kwangu mimi, ikiwa unafikiria kuja katika jiji hili la kiserikali, basi haya ndiyo maeneo ambayo ningekushauri upite ama ufike kuona na kuijua Dodoma ya Watanzania. Karibu Dodoma. Yes. Unapofika katika jiji la Dodoma, sehemu namba moja ambayo kwangu leo nimeamua ni ipe namba moja kwamba unastahili kufika, ningependa kukushauri uhakikishe umefika ama kutembelea Bunge la Tanzania ambalo linapatikana eneo la Makole karibia na chuo cha CBE, pia shule ya sekondari ya Dodoma. Zaidi, utaratibu wa kuingia bungeni, kutembea ama mgeni. Sehemu namba moja unapokuwa upo katika jiji la Dodoma, kwa wewe ambaye unafikiria kuingia katika mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, basi mimi ningependa kukushauri uhakikishe unatembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sehemu ambayo mambo mengi ya kitaifa na kiserikali yamekuwa yanafanyikia pale, lakini tunajua kwamba sheria za nchi na mambo mengine yote yanafanyikia pale. Utajiuliza kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liko maeneo gani katika jiji la Dodoma? Basi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama unavyoona kwenye video yetu liko eneo linaitwa Makole, ambayo ni karibu kabisa na chuo cha CBE, pia ni karibu na shule ya sekondari ya Dodoma. Lakini kwa wewe mgeni ambaye unafikiria kwamba ninavyotaka kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mgeni kutembea na kuona mambo mengine yanaendeleaje, inakuwaje, utaratibu ni upi, nafanyaje? Basi ili uweze kujua yote hayo na kushauri uingie katika tovuti ya Bunge ambayo unaweza ukaisearch kwenye Google ukaangalia, then ukaona utaratibu mzima wa kuingia pale, utapata mwaliko, then unaweza ukaenda kuona shughuli za bunge ambavyo zinaendelea. Kwa hiyo kama unafikiria kuingia katika jiji la Dodoma, sehemu namba moja ambayo mimi ningekushauri uingie ni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, na utaratibu wote wa kuingia pale ukiingia katika website ya bunge wote utaupata. Kama kawa, sehemu ya pili ambayo ningependa kukushauri unapoingia katika jiji la Dodoma kwamba ni muhimu kutembelea, baada ya kuwa umetembelea katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi sehemu namba mbili ningekushauri utembelee eneo la Ikulu ya Chamwino ambayo iko barabara ya kutokea Dar es Salaam kuja Dodoma mjini, alafu Ikulu ya Chamwino ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndipo huwa anakaa kuendelea na shughuli zake mbalimbali zinafanyika maeneo hayo. Lakini hili ni eneo muhimu kabisa unapokuwa katika jiji la Dodoma, unaweza kufika kuona sehemu ambapo kiongozi wetu namba moja wa nchi, namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapokaa na kuendelea na kazi za kuiongoza nchi kama kawaida. Basi unapokuwa katika jiji la Dodoma, nitakushauri ukipata nafasi tembelee eneo la Chamwino. Eneo la Chamwino liko wapi? Kwa ufupi, ukiwa ndani ya gari kutoka Dodoma mjini hadi kufika Chamwino Ikulu ni mwendo wa dakika 20 mpaka 30. Eneo hili liko mbele kidogo ya mji wa serikali Mtumba ambao umepewa jina la Magufuli City. Kwa hiyo wewe ambaye unatokea Dar es Salaam kuingia katika jiji la Dodoma, unapokuwa unakuja Dodoma mjini, basi ukiwa katika chombo cha usafiri, na maanisha labda basi au gari binafsi, utaona eneo hili, na zaidi ukiwa barabarani utaona geti la Ikulu, then ukipata muda mwingine unaweza ukaenda kuona mambo ambayo yanaendelea katika eneo hilo, lakini inakuwa ni adventure nzuri sana wewe ambaye unafikiria kuingia katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo eneo la kwanza nimekuambia ni Bunge, eneo la pili nimekuambia ni Ikulu ya Chamwino. Ukifika Dodoma usiache kwenda kutembea na kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaishi wapi na harakati nyingine za kuongoza nchi zinafanyikia wapi. Fika Chamwino, si mbali. Eneo la tatu ambalo kwangu leo naona kwamba ni muhimu unapokuwa unafikiria kuingia katika jiji la Dodoma, baada ya kuwa umetembelea maeneo hayo mawili ambayo nimeshayataja, basi nitakushawishi kidogo tembelee eneo moja ambalo linajulikana kama Majengo Sokoni. Hili ni soko maarufu kwenye mkoa wa Dodoma, na soko Lenye historia kubwa, ikiwa ni ukumbusho wa jina la mtu maarufu, yani Chifu wa Dodoma. Na soko hili ni kama masoko mengine ya Tanzania, lakini ndilo linalisha karibia watu wote wa Dodoma, likiwa na wingi wa vyakula vyote, huduma na mambo mengine muhimu ambayo tunayapata kwenye masoko mengine: vyakula, vyombo, maduka ya jumla na rejareja, lakini na mambo mengine kama ambavyo nimesema. Ukipata nafasi, fika katika soko la Majengo Dodoma ili uweze kusagula na kuona mambo mengine ambayo yanaendelea, au sio? Kama unavyoona kwenye video yetu, soko la Majengo ndio kama hivi, na unaweza ukafika na kuona mambo mbalimbali yanayoendelea katika soko hili. Kwa hiyo unavyokuwa katika jiji la Dodoma, hakikisha unafika Majengo sokoni. Lakini historia nyingine ni kwamba Majengo sokoni ndipo anatoka msanii maarufu wa Tanzania, namzungumzia Moni Central Zone, na umekuwa unasikia katika intro zake za video anasema Majengo sokoni. Yes. Sehemu namba 4 ambayo ningependa kukushauri kwa mara ya kwanza wewe ambao unaingia katika jiji la Dodoma, basi nakushauri ufike eneo la Nyerere Square. Hili ni eneo muhimu sana, kwani hapa utapiga picha kwenye picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ameshika fimbo yake. Yani hapa ukiposti huko mitandaoni, kila mtu atajua kwamba wewe upo Dodoma ya Tanzania. Na hili ni eneo maarufu sana na ni zuri, kwani kuna sehemu za kupumzika, kupiga picha hadi uchoke wewe mwenyewe, na mtu yeyote hawezi kujua kama uko Dodoma kama bado hujafika Nyerere Square ya Dodoma. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unafika Nyerere Square. Yes, kabla sijakutajia sehemu nyingine ambayo mimi kwangu nimeamua kuipa namba 5, lakini hizi namba zisikuchanganye. Tafadhali sana mdau wetu tunakuomba hakikisha uwe umesubscribe kwenye ukurasa huu. Tunaitwa TheFuture Tanzania, na kwenye website ni thefuturetanzania.com, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa zile exclusive na vitu ambavyo hujawahi kujua au unajua unajiuliza nikienda sehemu fulani itakuwaje, na mambo mengine yoyote yanayojihusisha na masuala ya real estate. Sehemu namba 5 katika jiji la Dodoma ambayo kwetu sisi tunaona kwamba ni muhimu ukifika ni eneo linaitwa Chaula Farm. Hili ni eneo zuri, ni pazuri, sehemu nzuri sana kutembelea uwapo katika mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma. Ni pazuri sana, utulivu wa hali ya juu, kuna swimming pool, sehemu ya vinywaji kwa wale ambao ni watu wa kupiga vyombo, mtafurahi sana. Yani kuna full privacy hali ya juu, na pia wana vyakula vyote kwa bei poa sana. Zaidi kuna apartment nzuri unaweza kulala hata kama umeenda kuenjoy kule ukalala huko huko usirudi mjini. Kutoka Dodoma mjini kufika Chaula Farm ni mwendo wa dakika 20 mpaka dakika 25 kufika katika eneo hilo, na eneo hili lipo Veyula. Kama unaenda kambi ya jeshi ya kujenga taifa ya Makutupora Dodoma, ni pazuri sana na ipo katika barabara ya kutokea Dodoma kuelekea Arusha. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unatokea Arusha, kabla hujaingia katika jiji la Dodoma kuna eneo linaitwa Veyula, basi ndipo inapopatikana eneo hili la Chaula Farm, na kama unavyoona kwenye picha zetu za drone pamoja na hizi picha nyingine ndivyo eneo linavyoonekana, lakini ni eneo zuri sana ambalo sisi kwetu tumeona kwamba tulipe namba 5 katika makala hii. Na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatafuta eneo ya kuchill, kupumzika, basi unaweza kwenda katika eneo hili la Chaula Farm, utapata vibes za tofauti, utaenjoy na utajisikia kwamba kweli uko katika Dodoma ambayo ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sehemu nyingine ambayo sisi kwetu tumeona ni muhimu, wewe ambaye unakuja katika jiji la Dodoma unajiuliza kwamba labda niende wapi nikachill, nipate kahawa, nipate mahitaji hapa na pale, na umezoea kwenda katika maeneo ambayo kuna malls na supermarket, basi katika jiji la Dodoma namba 6 tumeipeleka kwa Shoppers Plaza. Kama unavyoona kwenye picha zetu, hili ni eneo muhimu na watu ambao wametokea kwenye mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, basi naelewa kwamba mnajua nikitaja Shoppers Plaza nazungumzia kitu gani. Hili ni eneo muhimu sana kupata mahitaji utakapokuwa kwenye jiji la Dodoma. Kuna sehemu za kupata kahawa, chai, juice, pizza na huduma nyingine za shopping kwa ajili ya nyumbani, kwa sababu hii ndio mall nzuri na kubwa kabisa katika jiji la Dodoma. Na kama unakuwa unatokea Arusha na Dar es Salaam, kama nilivyosema, Shoppers unaifahamu, na kwetu sisi hatutakuwa na mambo mengi ya kukushawishi kwa sababu ni eneo ambalo linafahamika sana. Lakini kwa jiji la Dodoma, Shoppers iko katika eneo linaitwa Medeli na imepakana kabisa na hoteli ya Morena. Pembeni kuna sehemu ya chakula inaitwa Golden Fork, lakini kwa watu ambao mnamfahamu Shish Food, na yeye yuko maeneo hayo hayo ya Shoppers Plaza. Kwa hiyo kwa jiji la Dodoma, sehemu ambayo tumeipa namba 6, hakikisha unafika Shoppers Plaza. Yes, eneo ambalo tumelipa namba 7 kwa wewe ambao unaingia katika jiji la Dodoma. Hapa kidogo basi naomba tugusie maeneo ya bata kwa wewe ambaye utakuwa unatafuta maeneo ambayo unahitaji kuchill, kupiga story na washikaji na mambo mengine kama hayo. Basi unapokuwa katika jiji la Dodoma, sisi tunakushauri kwamba ufike maeneo haya ambayo sisi tumekuandalia katika siku ya leo. Namba 1, tunakushauri unapokuwa katika jiji la Dodoma hakikisha umefika eneo linaitwa Rainbow Grill. Hapo utakutana na DJs bora katika mkoa wa Dodoma, vyakula classic na wahudumu class, yani ni sehemu ambayo imepoa sana. Kuna sehemu ya kahawa, yani indoor cafe lounge, utakaa, utapiga story, utakutana na watu wako wa muhimu. Ila ukitoka nje hapo kuna DJs wakali, vibe la tosha, watu classic wote wa Dodoma wanaopenda mziki wa kisasa wanakutana hapo kunywa, kufly na kuenjoy mambo ya dunia. Hapa ni pakijanja sana, lakini bado kuna watu wakitoka hapo lazima wafike eneo moja hivi linaitwa Bamba Laga. Bamba Laga. Wewe unanisikiliza na wewe unaitazama video hii hapa, rudia tena, Bamba Laga. Sasa katika eneo hili hapa ndio watu wote wa Dodoma huwa wanaenda kusikiliza zile nyimbo zote ambazo zinafanya vizuri, na maanisha nyimbo za Bongo Flava na trends zote ambazo zinakuwa zina trend hapa Tanzania na hasa katika mkoa wa Dodoma, na DJs pia wakali pale na vibes za hapa na pale. Ni eneo ambalo liko barabarani kwa wewe ambao unatokea Dar es Salaam kuja Dodoma mjini, linapatikana eneo la Kilimo Kwanza, liko upande wa kushoto ilipo mall ya Capital City Mall. Kwa hiyo unapokuwa katika jiji la Dodoma utafika Rainbow, utafika Bamba Laga, utaenjoy, utafurahia maisha na kusahau shida za dunia. Lakini eneo jingine ambalo tunakushauri ufike unapokuwa katika jiji la Dodoma ni eneo la Royal Village. Pale kuna hoteli, kuna lounge, kuna bar, kuna restaurant, alafu vyote ni vya level za dunia. Utakutana na miziki ya wakubwa, yani lumba, kadanse za watu wazima. Alafu pia pembeni kuna night club moja kali sana ambayo ukiwa katika jiji la Dodoma tunakushauri hakikisha umefika na kujionea vitu ambavyo vipo katika mkoa wa Dodoma. Na haya ndiyo maeneo ambayo yanafanya vizuri sana kwenye upande wa burudani, japo kuna maeneo mengine, lakini haya sisi ndio tumeamua kuyapa kama namba 1 kwenye upande wa burudani, na hiyo sisi kwenye story ya leo tumeipa namba 7. Basi namba 8, unapokuwa unafikiria kuingia katika jiji la Dodoma, tutakushauri kwamba sehemu nyingine kali ambayo unapaswa kwenda na kuenjoy unapokuwa katika jiji la Dodoma, basi eneo hili linaitwa Mnadani. Hapa ni sehemu ya kwenda siku ya Jumamosi ukiwa na marafiki zako, watu wako wa karibu, utakula nyama ya ng'ombe, mbuzi, kuku na mambo mengine hadi uchoke. Yani nyama ya kule ni tamu ile balaa. Utakutana na vibe za hapa na pale, vibe za aina yake. Panajaa sana watu kama unavyoona kwenye picha zetu hizi za drone, lakini kwenye picha nyingine unavyoona watu wanakata nyama, wanakula, wanaenjoy na mkusanyiko huu wa magari unaoona ndivyo inavyokuwa siku zote za Jumamosi katika jiji la Dodoma. Watu wote huwa wanachukuana, familia, ndugu, jamaa na marafiki kufika katika eneo hili la Mnadani kwa ajili ya kufurahi na kula nyama. Ni eneo la nyama choma maarufu sana katika jiji la Dodoma. Eneo hili lipo ni mwendo wa dakika 15 mpaka dakika 20 kutokea Dodoma mjini, na lipo mbele kidogo baada ya chuo cha mipango ambacho na chenyewe kiko katika jiji la Dodoma, na liko kabla ya eneo la Veyula ambalo katika stori yetu tulikutajia kwamba kuna eneo moja pia chimbo ambalo unapaswa kufika linaitwa Chaula Farm. Kwa hiyo kwa wewe ambao unatokea Arusha, utalipo katika eneo hili barabara ya Arusha Road ambayo iko mbele ya chuo cha mipango, kama unaelekea kwenye airport mpya ambayo ni airport ya kimataifa ya Msalato inayojengwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na mbele kidogo ndipo utaona eneo hili kama unavyoona kwenye picha zetu za drone, lakini eneo la muhimu la kufika unapokuwa katika jiji la Dodoma. Eneo hili linaitwa Mnadani, mnada wa nyama. Njoo Dodoma uenjoy nyama, njoo ule nyama. Lakini ukija Dodoma hujafika eneo hili la mnadani, ni kama hujafika katika eneo, hujafika katika mkoa wa Dodoma. Yes, eneo jingine ambalo tumelipa namba 9, unapokuja katika mkoa wa Dodoma basi hakikisha umefika eneo la stendi kuu ya Nane Nane. Kwa wewe ambao utakuwa umeshuka na basi moja kwa moja unaweza kuwa umefika, lakini kuna magari mengine hayafiki katika eneo la stendi kuu ya Nane Nane, lakini kuna wengine tunakuja kwa ajili ya kuenjoy, tunakuja na Costa, tunakuja na magari mengine binafsi. Kwa hiyo unajikuta kwamba haujafika katika eneo hili la stendi kuu ya Nane Nane. Lakini hiki kwangu nakichukulia kama kivutio unapokuwa katika jiji la Dodoma. Hakikisha umefika katika stendi kuu ya Nane Nane. Hii ipo eneo la kati ya kisasa na eneo la Nzuguni. Ni stendi kubwa sana na ya kisasa ambayo imejengwa na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, mwamba kabisa. Ina uwezo wa kupokea magari mengi na ina maeneo ya ofisi, kanisa, msikiti na maeneo mengi. Fika ujionee stendi hii kubwa, na kama unavyoona kwenye picha yetu unaweza kuona kwamba hii ni stendi kubwa pia ambayo ipo katika jiji la Dodoma, na wengine wamekuwa wanaifananisha kwa karibu sana na stendi ya mabasi ya kituo cha mabasi cha Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni aina gani ambavyo stendi kuu ya Nane Nane au stendi kuu ya Dodoma iliyopo katika eneo la Nane Nane ilivyo ya kizazi. Kwa hiyo ukifika katika jiji la Dodoma kwa namna moja ama nyingine, wewe ambaye unapenda kupata zile adventure na kujifunza kuona maeneo yalivyo, basi tunakushauri fika katika stendi kuu ya Nane Nane uone mambo yaliyofanyika, lakini uone utofauti wa stendi hii na stendi za mikoa mingine na maeneo mengine mbalimbali ya nchi ya Tanzania au hata nje ya nchi. Lakini kwa kumaliza katika series yetu ambayo tumekuandalia leo katika maeneo 10 ya muhimu ambayo unapaswa kufika unapokuwa katika jiji la Dodoma, basi eneo ambalo limechukua namba 10 katika A-list yetu ni Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOM. Unapofika katika jiji la Dodoma, basi mdau na wewe msikilizaji na unayetazama kwenye video hii, au usiache kabisa kufika katika eneo hili la Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOM, uone mandhari na ukubwa wa chuo hiki kikubwa Tanzania chenye wanafunzi wengi kwa Dodoma na Tanzania nzima. Usiache kufika UDOM, utanishukuru mdau wangu. Yes, kama ambavyo unaona kwenye video zetu hizi hapa, Chuo Kikuu cha UDOM kina college karibia 7, lakini unapokuwa katika jiji la Dodoma kama hujafika eneo hili la UDOM basi utakuwa haujafika popote. Hakikisha unafika katika eneo la UDOM, unaona uwekezaji mkubwa ambao umefanywa, na tunakumbuka kwamba ni chuo ambacho kimejengwa toka wakati wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na ndio chuo kilianza kufanya kazi miaka 2007, 2008, lakini mpaka sasa hivi unaona kwamba ni chuo ambacho kinafanya poa sana Tanzania na East Africa, na katika muonekano wetu wa video ndio Chuo Kikuu cha Dodoma kilivyo. Na kama upo Dodoma na hujafika maeneo hayo ambayo tumeyataja au hapa UDOM, basi utakuwa wewe haujafanya chochote. Hakikisha katika maeneo hayo ambayo tumeyataja ukipata time, basi hebu yatembelee na uweze kuona kwamba kuna nini mpaka sisi tumeamua kuyaweka A-list yetu ya leo. Na kama wewe una safari ya kuja kwenye mkoa wa Dodoma, una safari ya kuja kwenye jiji la Dodoma, hakikisha basi haya yanakuwa ni maeneo yako ya muhimu kuyatembelea. Kama una pen na karatasi, hakikisha unaandika chini A-list ya majina ambayo tumeyaorodhesha hapa, ili utakapokuwa katika jiji la Dodoma uhakikishe kwamba unatembelea maeneo haya. Kama nilivyosema, tafadhali sana, kama umeipenda video yetu hii hapa, usiache kugonga hicho kitufe cha like, kushare, kusubscribe na pia kuweka komenti yako. Tuambie unataka kujua nini, unataka next time tuzungumzie kitu gani. Lakini kama unatamani kutupa nguvu, basi kuna namba zinapita hapo chini, unaweza ukakopi hizo namba ukatucheck au ukaendelea kutupa nguvu ili tuendelee kukuletea story pamoja na exclusive ambazo zipo na ni nyingi, ni nyingi ambazo tutakuwa tunakuandalia, tunakuletea kupitia ukurasa wetu huu huu wa YouTube kupitia The Future Tanzania, lakini pia kwenye upande wa website ni thefuturetanzania.com. Unaweza ukatembelea kule kuona mambo ambayo yanaendelea, lakini kikubwa zaidi hakikisha umesubscribe na kugonga hicho kitufe cha kengele ili tuendelee kuwa pamoja. Yeah, thank you na kushukuru wewe ambao umesikiliza video hii hapa mwanzo hadi mwisho, na naamini kwamba utashare na utasubscribe kama ambavyo nimekuambia. Password yangu.